Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu sana. Kikubwa nikukumbushe, kama ulikuwa bado hauja subscribe basi fanya kusubscribe kwa kugusa subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii. Imetimia wiki ya pili sasa tangu nchi ya Finland na Sweden zitangaze msimamo wao juu ya kujiunga na Jumuiya ya Umoja wa Kujihami wa Mataifa ya Magharibi NATO, ambapo msimamo huo juu ya mataifa hayo kujiunga NATO ndio uliopelekea taifa la Urusi kutoa onyo kali kwa mataifa hayo na kusema endapo wataonesha nia ya kujiunga na NATO basi kila mmoja atapata kipimo kile kile cha adhabu kama ambacho amepata Ukraine na anaendelea kukipata. Sasa leo mapema asubuhi rasmi taifa la Finland na Sweden wamewasilisha maombi yao ya kujiunga NATO, kitu ambacho kimepelekea Rais wa Urusi Vladimir Putin kuamua kuamuru vikosi vyake vya kati kuanza kuingia katika mipaka ya Finland na kuanza kuishambulia Finland kwa makombora madogo baridi yenye uwezo mkubwa, lakini pia mashambulizi ya anga kwa njia ya ndege zenye uwezo wa hali ya juu zaidi kuliko zozote duniani. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema bado tupo katika operesheni yetu ambayo lengo letu kuu ni kuhakikisha kuwa mataifa jirani yetu yanaachana kabisa na nia ya kujiunga NATO, kwani NATO hawana nia njema kabisa na taifa la Urusi, na inafahamika wazi kwamba lengo lao katika kuzishawishi nchi jirani na Urusi ni kutaka kuidhoofisha Urusi kwa manufaa yao binafsi, kitu ambacho hatutakubaliana nacho mpaka dunia hii inaisha. Vladimir Putin aliendelea kwa kusema, naomba ifahamike kuwa taifa la Urusi linafanya operesheni na sio vita, na ndiyo maana tunapeleka vikosi vyetu vya kati panapotakiwa katika operesheni hizo ili kuepusha balaa kubwa ambalo linaweza kuikumba dunia endapo tutaamua kutumia vikosi vyetu vya kwanza na vya mwisho pamoja na vifaa vikuu tulivyo navyo, lakini pia nguvu ya kivita tulionayo duniani. Kabla hatujasonga mbele zaidi, mtazamaji, ningependa kukukumbusha kulike video hii, kushare na kutoa maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Sasa tunasonga. Rais wa Urusi ameingia katika vichwa vingi vya habari duniani kwa miezi minne sasa tangu kuanzishwa kwa operesheni yake nchini Ukraine na sasa kuanza kuitikisa Finland, ambapo mpaka muda huu sasa anayatikisa mataifa mawili, Ukraine na Finland, kwa kile anachokiita ukaidi kwa sababu ya mataifa hayo kutaka kuwasogeza maadui wa Urusi karibu, yaani NATO. Itakumbukwa siku 4 zilizopita Urusi walionekana kuanza kuwashambulia Finland kwa njia ya kuwakatia umeme, lakini sasa wamewaingilia live katika mipaka yao bila kupepesa macho. Baada ya taarifa hiyo kutoka, watu wengi wamekuwa wakiuliza mbona hawajawashambulia na Sweden, maana Sweden na Finland zote leo zimeomba kujiunga na NATO. Jibu ni kwamba masaa machache tu baada ya Sweden kuhisi kuwa moto unaweza kuwaka, basi wakatangaza kuwa wanaomba kufanya mapitio kwa muda kwanza kabla hawajajiunga na jumuiya hiyo ya Umoja wa Kujihami wa Mataifa ya Magharibi, yaani NATO, na hiyo kusalia kuwa pona pona yao. Masaa machache baada ya Sweden kuomba kufanya mapitio kwa ajili ya kujiunga NATO, ndiposa moto ukaanza kuwawakia Finland, na vyanzo vyetu vya habari vinasema vikosi vya kati vya Urusi mapema hii leo rasmi vimeshaingia katika mipaka ya Finland na kuanza kufanya mashambulizi makali sana kwa njia ya makombora madogo baridi yenye uwezo mkubwa, lakini pia mashambulizi kwa njia ya anga kwa kutumia ndege zenye uwezo mkubwa zaidi kuliko zozote duniani, kitu ambacho kimelishangaza taifa hilo la Finland, lakini pia mataifa ya Magharibi, huku waziri wa mambo ya nje wa Finland akisema ndiyo, mapema hii leo baada ya taifa letu kuwasilisha maombi rasmi kwa ajili ya kujiunga NATO, Urusi imeanza kulishambulia taifa letu kwa silaha mbalimbali na vikosi vyake, huku tukiwa bado hatujajiandaa, lakini tunaona bado hakuna kilichoharibika, kwani NATO pamoja na mataifa makubwa watakuwa karibu nasi zaidi ili kuhakikisha kuwa tunajinasua katika mtego huu tuliotegwa na Urusi. Pia hiyo haitoshi, tutapambana nao mpaka mwisho Ili kuhakikisha kuwa adhima yetu ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya mataifa magharibi NATO inatimia. Hiyo ndiyo habari tuliyokuandalia muda huu, mtazamaji wetu. Je, una yapi ya kusema? Hebu sema hapo chini kwenye upande wa comment.